بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu mnaofuatilia ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika kitengo cha masuala, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe auni sisi pamoja na nyinyi katika saumu na kiamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakabalia ibada zetu sote. Vile vile nawaombea kila ambao wanashiriki katika kuendeleza ukumbi huu na kuusimamia, na wale waasisi wa ukumbi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi pamoja na wao mafanikio na atuwezeshe kufanya kila lile ambalo linamridhisha na kusema lilokuwa sawa, na atupe wokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaanza kunukulieni jawabu za wenye ilmu kwa masuala ambayo mmetuletea. Na
Muulizaji anasema, je, tiba ya hijama ilithibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zipi faida zake kidini? Jawabu, kwa mujibu wa ilmu, hijama yani kupiga chuku kama inavyojulikana kwa Kiswahili, imethibiti kwa sunna na kwa ijmaa, yani jambo hili linaruhusiwa na imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akifanya hijama, alikuwa akitumia hijama. Kwa mfano katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa saim, hadithi ambayo imepokewa na Imam Bukhari, amefanya hijama akiwa amefunga. Na hiyo baada ya kusema kwamba aftara as-saimu aftara al-hajimu wal-mahjum. Kuna hadithi inasema amefuturu, kwa maana ametengua saumu yake mwenye kupiga chuku na mwenye kupigwa chuku. Na maulama wakasema hapa ilikuwa nakusudiwa hawa wawili walikuwa wakimsengenya ndugu yao Muislamu, na kwa hiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kawakuta katika hali ile ya kupigana chuku, hali ya kuona msengenya ndugu yao, ndo akasema aftara alhajimu walmahjum, si kwamba ile hijama inafunguza. Na kwa ajili hiyo ndio ikaja hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia hijama hali ya kuwa amefunga. Ama katika faida zake imekuja katika baadhi ya hadithi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwanasihi wanaotaka kufanya hijama wafanye katikati ya mwezi. Akasema sallallahu alayhi wasallam, man arada alhijamata falyataharra 17 wa 19 wa 21. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, la yatabayyagh ahadakum damu fayaqtulahu, anayetaka kufanya hijama basi achague siku ya 17 na 19 na 21, isije ikamzidi mmoja wenu damu ikamuua. Kwa hivyo moja katika faida zake kama inavyoashiria hii hadithi ni kwamba damu ikimzidi mtu inaweza kumpelekea kupata maafa na anaweza hata akapoteza maisha yake. Na hili kwa kweli limethibiti kitiba kwamba mtu akiwa na damu nyingi basi anapata matatizo katika siha yake, na ndio kwa maana watu wenye damu nyingi wananasihiwa waende wakachangie katika benki za damu, waende wakatoe damu kila baada ya muda fulani, basi wanapata siha zaidi wakipunguza data mwili wao ikiwa damu yao ni nyingi. Taban hadithi ile ina wanavyosema wenye maulama inaonyesha kwamba katikati ya mwezi inakuwa damu nyingi zaidi kuliko mwisho wa mwezi. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawanasihi watu wanataka kufanya hijama wafanye katikati ya mwezi, kama inakusudiwa hapa mwezi wa mwandamo. Na vile vile katika riwaya nyingine imekuja idha haja bi ahadikum damu Falyahtajim, yani ikichemka na katika mmoja wenu damu, wanapo inakusudiwa ikiwa nyingi, falyahtajim, basi afanye hijama. Fa inna dama idha tabayagha bisahibihi yaqtuluhu, kwani damu ikiwa itamzidi mwenyewe itamua. Kwa hivyo hii ni moja katika faida kwamba damu ikiwa nyingi inamdhuru mwenyewe, na kwa hiyo anaweza kuipunguza kwa njia ya hijama au hata kwa njia hii ya kisasa ya kuchangia damu katika benki za damu. Wallahu a'lam.